Yetu yafike kitini pako, maombi yetu yafike mezani pako, maombi yetu yafike katika kiti chako cha enzi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neema na kibali uliotupatia watoto wako siku ya leo. Tazama Jehova, tumekutana mahali hapa kwa ajili ya neema yako na fadhili zako. Kila mmoja mmoja amekuja mahali hapa, ana maombi yake binafsi, ana hitaji lake, ana hitaji lake ndani ya moyo wake. Bwana, ninaomba ukamjibu vile upendavyo, ukamjibu vile utakavyo, ukamjibu sawa sawa na mapenzi yako. Wagonjwa wakapokee uzima, waliofungwa wakapate kufunguliwa, wenye mapito kawaonyeshe njia, waliokata tamaa ukawape moyo wa ufariji tena, wainuke wasonge mbele, wasikate tamaa juu ya maisha yao. Wasiokuwa na kibali ukawape kibali machoni pa watu, ukawape kibali juu ya maisha yao, ukawape kibali juu ya ndoa zao, ukawape kibali juu ya biashara zao, ukawape kibali kazini kwao. Kila wanapotembea kibali chao kikainuke na kikaangaze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mwanao, nahitaji msaada wako juu ya maisha yangu. Nahitaji msaada wako juu ya maisha yangu. Unitetee, unipiganie, uniokoe, uniokoe, unitoe kwenye vifungo vilivyofunga maisha yangu, vifungo vilivyofunga kibali changu. Bwana Yesu, kama nimepata kibali machoni pako siku ya leo, nimeingia hemani pako, nahitaji nikaone utukufu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Sema amen. Pe Yesu makofi na vigeregere. Sema tuombe lolote kwa jina lake na Baba wa mbinguni atatenda. Kwa hiyo tumekuja mahali hapa, mtu wa Mungu, achilia moyo wako. Naomba ibada yako uipe kibali. Sema amen. Ipe kibali ibada yako ili uone utukufu wa Mungu. Ibada yako usipoipa kibali huwezi kuona neema yoyote mbele yako. Sijui kama unanielewa. Ukiona mambo mengi yanatokea, ujue kuna neema imetokea pale, kibali kilipatikana. Hata uzima, uponyaji ni kibali. Afya, kila kitu unachokiona ni kibali. Mwambie jirani yako ni kibali. Mwambie ni kibali. Na Mungu amenipa neema siku ya leo. Nikwambie jambo moja. Tunakwenda kubomoa ukuta uliozuia kibali chako. Sema amen. Pe Yesu makofi na vigeregere. Hujanielewa ninachokizungumza, ungenielewa ungemchapia Yesu makofi na vigeregere. Bwana Yesu asifiwe. Bado tupo kwenye wakati wa kuvuka nini? Mipaka. Kwa hiyo bado tunadili na ile mipaka iliyozuia mafanikio au jambo lolote kwenye maisha yetu. Sijui kama unanielewa. Mipaka mingi ndani ya wanadamu tumewekewa mipaka ya kutokuwa na kibali. Maombi tunaomba, maombi hayana kibali. Utoweza hilo ombi lako unaloliomba likajibiwa. Sema amen. Kwa hiyo ombi lolote linaloombwa lazima liambatane na nini? Na kibali. Mwambie jirani yako kibali. Mwambie jirani yako kibali. Mwambie unawaza nini? Mwambie unawaza nini? Mwambie usiwaze. Omba Mungu akupe kibali. Mwambie omba Mungu akupe kibali. Mwambie omba Mungu akupe kibali. Kibali ndicho kinachoweza kubadilisha historia yako. Sema amen. Kibali ndicho kinachoweza kubadilisha nini? Historia yako. Kibali ndicho kinachoweza kubadilisha uchumi wako. Kibali ndicho kinachoweza kubadilisha chochote kile ambacho kilikuwa hakiwezekani. Sema amen. Kwa hiyo amini kwamba ukitaka maisha yako yabadilike, Lazima upate kibali, na kibali kitakapopatikana ndani yako kuna mambo mengi yanatokea. Mwambie jirani yako kibali. Kila ukuta uliozuia kibali cha uponyaji wako, lazima Bwana akauangushe ule ukuta ili ukapokea uponyaji katika jina la Yesu. Shida si kuombewa, yamkini umeombewa na kutabiriwa uzima, lakini je, maombi na utabiri uliotoka ndani yako yamefika mbele za Bwana? Manake unaweza ukatabiriwa na kuombewa, lakini yale maombi yakagusa ukuta yakarudi, hayana kibali. Sijui kama unanielewa. Na kila mwanadamu anayezaliwa huwa anazaliwa na kibali. Sijui kama unanielewa. Kila anayezaliwa huwa anazaliwa na kibali. Kibali kinaambatana na nyota. Bwana Yesu asifiwe. Na inategemea hiyo nyota ikoje. Nyota ziko nyingi, sema amen. Lakini nyota inayotafutwa ni ile inayong'aa kuzidi nyota zingine katika jina la Yesu. Sijui kama unanielewa hapa. Naongea na watu wa rohoni hapa. Uzima, uponyaji sio shida. Shida ni kibali cha ule uponyaji. Shida ni kibali cha ile neema. Watu wanadili na kibali chako, wanaweka ukuta. Maombi unaomba sana, unafunga sana. Mwingine anakuambia baba, nimefunga 7 kavu, 3 kavu. Shida sio maombi, shida ni kibali kimenyang'anywa. Maombi yako hayafiki mahali sahihi. Sijui kama umenielewa. Kibali huwa kinabadilisha historia. Naongea na watu. Kuna historia ya Wayahudi walitaka kuuawa. Sema kuuawa. Kilichofanya wasiuawe ni kibali. Mwambie jirani yako ni kibali. Mwambie ni kibali. Kilichofanya wasiuawe ni kibali. Esther amesema, ewe mfalme, kama nimepata kibali machoni pako. Yaani anasema kama nimepata kibali machoni pako, naomba kuna jambo unitendee. Mfalme akapata kibali machoni pa Mungu, akamwambia Esther malkia wangu, omba lolote nitalitenda. Haleluya. Ninakwambia majira haya, omba utajiri utapewa, omba uzima utapewa, omba mafanikio utapewa, omba neema utapewa, omba kuinuliwa utapewa, omba uponyaji utapona, omba lolote utapokea. Shida sio maombi. Mwambie jirani yako shida sio maombi. Nikwambie kitu kimoja. Mwambie jirani yako shida sio uzuri. Ngoma ni kibali. Unaweza ukawa mzuri na usiolewe. Shida sio uzuri, shida ni kibali. Haleluya. Kuna watu wamerushiwa roho ndani yao, wamepewa kibali, sio kama wanaharibiwa, bali kuna spirit inatachiwa ndani ya maisha yao. Wanajichafua wenyewe, hawajijui kama wanajichafua, kumbe wanajiondolea kibali kwa uaminifu watu waliowaamini. Mwingine yuko mahali hapa, yamkini ana process za ndoa, yamkini kuna uchumba unakaribia, yamkini kuna watoto wanakaribia kupokea, lakini anashindwa kudiri nao. Kinywa kilichokosa kibali anaanza kuongea yasiyofaa, kile kibali kinapotea. Mwambie Bwana, niondolee ukuta unaozuia kibali changu ili nione kibali kiking'aa mbele za Bwana. Sema amen. Esther alipomwambia mfalme, kama nimepata kibali machoni pako, mfalme akinyosha fimbo ikitulia umepona. Akinyosha fimbo akishusha chini, wewe unauawa. Mfalme akanyosha fimbo juu ya Esther, ghafla ameendelea, hajaishusha chochote. Akamwambia Malkia Esther, omba lolote. Hapo kija kuangalia bado hajaolewa, yani alikuwepo bado anakaribia kuolewa, hajakuwa malkia bado, lakini ndio alikuwa kwenye maandalizi ya kuchukuliwa. Imetoka waraka wa kuuawa, na ule waraka umegongwa muhuri wa pete ya mfalme.
Alisema kama mfalme amepiga muhuri na sisi tuuawe, inakuwaje mimi leo kaninyoshea fimbo ya dhahabu? Kama nimepata kibali imekuwaje leo kaninyoshea fimbo ya dhahabu? Maana hii ni opportunity ya kuikomboa familia yangu. Leo Bwana amekupa nafasi ya kukomboa ndoa yako, ya kukomboa ufahamu wako, ya kukomboa baraka zako, ya kukomboa kibali chako. Pokea hiyo neema ikame ndani yako. Pokea uzima ikame ndani yako. Pokea kibali kikame ndani yako. Sema napokea.
Bwana Yesu asifiwe. Shida sio Wayahudi, shida ni kibali. Walitaka kuuawa, lakini Esther akajitoa kimasomaso. Alikuwa ni suria, bado hajawa malkia. Alikuwa ni suria, manake ni mke wa pembeni wa nani? Wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kutokana na muonekano wake, mwambie muonekano wako ndio unaoweza kukatoa kibali, sio uzuri. Biblia iliandika Esther aliwekwa kwenye mashindano na wanawake wazuri kweli kweli, walijipaka shadow plastiki, mnaita nini, lipstick au plastiki, lipushaini, pete, eleni, vinini vote wamepaka, lakini yeye kaona hizi ni kama takataka.
Hivi hivi nilivyo nikapa.
Alijiamini vile vile alivyo. Mwambie jirani yako, jiamini wewe. Tuliza kidogo kama mkorogo. Mwambie muamini Yesu. Acha kuamini vingine vingine vya ajabu ajabu. Mwambie omba kibali kwa Yesu ukainuliwe wewe. Omba kibali kwa Yesu ukapokea uzima wewe. Pokea kibali cha Yesu ukainuliwe, sema amen. Shida, mwambie jirani yako, problem ni kibali. Hilo ndio tatizo, kibali. Mfalme akamuuliza, ongea lolote malkia, wataka nini? Lakini kabla ya kuongea yote alimwambia, kama nimepata kibali machoni pako. Akazungumza, imekuwaje mfalme? Sisi Wayahudi tumeandikiwa kuuawa. Kwa nini tunahitaji kuuawa? Tumekukosea nini mfalme? Mfalme akashangaa. Nikwambie, kuna watu wamehukumu maisha yako ufe, lakini hata shetani hajui kama umehukumiwa kufa. Sema amina. Ni wapambe wapambe tusema amina. Acha kumsingizia shetani, yamkini shetani hajui, ila ni wambea wambea tu hawa wameandika barua ili uwawe, lakini Bwana ataandika kibali mbele yako. Utaonekana juu ya malaika wa uzima, utaonekana juu ya malaika wa neema, utaonekana juu ya malaika wa ulinzi. Pokea neema hiyo kaonekane.
Akasema omba lolote, akamwambia imeandikwa waraka, Wayahudi wote tuuawe. Akasema huo waraka haujatoka katika ofisi yangu. Ni nani aliyeleta waraka? Kasema na Haman ndiyo ameleta waraka ili tuuawe. Nikwambie, unapopata kibali mbele za Bwana, omba maombi mazito ili Bwana atie baraka ndani yako. Usiombe maombi mepesi wewe. Haleluya. Alivyopewa kibali cha kuongea na mfalme hakulemba.
Umepata kibali cha uzima, unashindwa kumwambia Yesu nini unahitaji. Unapata kibali cha kwenda kumwabudu Mungu, unamwabudu Mungu kwa mazoea. Unapata kibali cha kumwimbia Mungu, unamwimbia kimazoea. Unapata kibali cha kuhubiri, unahubiri kimazoea. Nani kasema?
Mungu anapokupa kibali majira hayo ndiyo uyatumie, kwa sababu kibali hakijagi mara mbili, kibali kinashuka mara moja. Hakuna extra ya kibali, hapana. Majira haya Bwana amekupa kibali, kitumie kibali chako kwa ajili ya manufaa yako wewe na kizazi chako katika jina la Yesu. Yamkini uko mahali hapa, maombi umeombewa, kushikwa mkono umeshikwa sana, uoni mpenyo, uoni mbele. Leo Mungu akupe kibali cha uzima, akupe kibali cha uponyaji. Kila ofisi utakayoitembea ukapokea kibali katika jina la Yesu.
Sema amen. Naomba uelewe, hana kibali. Akiongea naona kama ni takataka. Sema amen. Wengine mko maofisini, mkiwa kwenye kikao cha ofisi, speech yako inaonekana ni takataka. Wanasema huyu atakuja kuharibu ofisi huyu. Huyu kuna jambo lolote linaweza likatokea kupitia yeye. Kumbe umeongea kitu cha muhimu. Inaweza kuwa ni kusaidia ofisi kwa wakati ule na wakati ujao. Lakini kwa sababu kinywa chako hakina kibali, hakuna atakaye kukubali. Leo kuna watu wanaweza wakazungumzia jambo la aina yoyote, lakini wanaonekana ni kama anaongea takataka. Shida ni nini? Ameua kibali mwenyewe.
Kwa kutokuelewa, kwa kutokusikiliza watu, kwa kutokusikia ushauri, kwa kutokuelewa njia za kimungu. Tega sikio lako, sikia mashauri ya Mungu ili upate kibali mbele za Bwana. Kwa sababu usiposikia mashauri ya Mungu utapoteza kibali juu ya Mungu na juu ya wanadamu. Hautaona neema yako. Unajua neema ya kumfuata Mungu inakujaga mara moja. Kwa shetani kila siku utaambiwa twende kwa mganga, twende kwa mshirikina. Lakini neema ukiambiwa nenda twende kwenye maombi, ichukue. Yaani huyo akikushauri kimbia haraka sana, sema Yesu ndo kanijia. Unachangamkia nini? Fursa. Sijui kama unanielewa. Lakini kwenda kwa mganga utaambiwa hata mara 100. Ndio maana nikwambie kuna watu wana matatizo. Ukiwaambia luti za waganga kazifanya kuliko kwenda kumwabudu Mungu. Madawa ya kiganga kayatumia kuliko kupiga magoti kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukija kutazama ni nini? Yaani shetani amepata kibali kwa shetani kumfuata shetani, lakini hakupata kibali kumfuata Mungu. Kwa hiyo kwa nini usibadilike? Maisha yote shida sio hayo mnayoyaona, shida ni kibali. Uponyaji ni udogo sana. Unaweza ukaombewa na watumishi hata 100 usifunguliwe na ukasema mbona mimi siponi. No. Kabla ya kuombewa, kabla ya kuomba, omba kibali cha uponyaji kwanza. Omba kibali cha mafanikio. Usitake kuolewa kabla hujaomba kibali cha ndoa. Usitake kufungua biashara kama hujaomba kibali cha kufungua biashara. Usitake kufunga ndoa kama kibali hujakipokea. Ndio maana shida sio uzuri, ni kibali. Wanawake wengi wazuri hawajaolewa. Kwa sababu gani? Hawana kibali. Kibali walikuwepo nacho lakini wakakichezea kwa sababu wanajiona ni wazuri. No, usijione mzuri ukachezea bahati yako, ukachezea kibali chako, bali neema ulio nayo, piga magoti, omba kibali kikulinde, kikufunike katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mapepo ya majini ya mahaba yamekufuatilia ya kutosha, ndio yanakufungia baraka zako. Naomba unielewe. Na ukijiona mwenzangu na mimi ujiamini, una mapepo ya kushindwa. Sema amina. Na ukijiona unajiamini sana, unapita kipimo. Yaani una pepo la dharau litakufirisha. Kwa hiyo unatakiwa ujielewe kitu gani unachokihitaji. Ndio maana unahitajika uishi mazingira ya aina yoyote yale. Ndio maana Yesu aliposema nilipoenda kwa Wayunani nilijikuta Myunani, nilipoenda huku niliishi kama wao wanavyoishi, ili kuangalia mapungufu yao, ili nijue siri zao. Hata kama umempata mchumba kwao ni waganga, ni wachawi, kaa naye, badilisha, kumbadilisha, mpeleke kwa Yesu, mwambie roho za uganga hazifai, bali Yesu anakuhitaji. Hujanielewa ninachozungumza?
Huwezi kusema umepata kijana mwanaume umesema huyu ni malaya sana. Mungu amekupa huyo malaya ili umbadilishe. Acha ujinga wewe. Sema amina. Nani anakuambia utampata mwanaume perfect wewe? Nani anakuambia? Umemzaa wewe? Umetoka tumbo moja? Kaka wenyewe misele ya kaka yako unaijua. Wewe unajua mipango ya kaka yako, una mawifi 100. Na tena mawifi wote unaongea nao kwenye simu. Alafu nataka na wewe mume wako ili wewe vipi bwana wewe? Omba kibali cha ndoa yako kikae salama. Nyosha mkono, wenye kaka nyosheni mikono hapa. Wenye kaka nyosha mikono. Wenye brother zenu nyosha mikono, nyosha mikono kaka zenu. Una kaka nyosha mikono. Nyosha mikono. Wote mna kaka hapa. Shusha chini mkono. Unayemjua kwamba kaka yako ana mchumba mmoja, nyosha mkono juu. Hapa ni patamu. Unaojua kwamba kaka zako au kaka yako ana wachumba wengi na wakati mwingine ushaona na kuwapigia simu na ushaongea wifi yake, nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Umeona sasa? Sasa mchukulie kaka yako ndio kama mumeo. Sijui kama unanielewa. Naye dada zake wanajua historia zake zote. Kikubwa sio kupambana design hiyo. Kikubwa ni kuomba kibali ndoa yako iwe salama na ikae kwenye heshima. Binti hujaolewa, tayari wingu la ndoa unalivunja mwenyewe. Kwenye WhatsApp unachunguza.
Mnahitaji, mna simu zile, mnahitaji nini? Track nini sijui. Unajiunga 80,000 kwa mwezi, wewe ni mjinga. 80,000 yako lete madhabahuni nikuombee. Ili akienda kule ni block. Sema amina. Pe Yesu makofi na vigeregere. Acha ujinga. Yaani umedivert namba yake. Akiongea na yule kule inakuja message. Yaani unakaa chumbani tuna angalia naongea na Amina. Angalia message inaenda kwa Amina hii. Wewe umelogwa wewe, unajipatia pressure za bure. Pressure za bure utakufa. Sema amina. Yaani kama mwangalie mumeo na wewe chukua historia ya kaka yako. Compare pale. Ukiona kaka yako misele yake unaijua na mumeo hivyo hivyo. Lakini ukitaka hayo mambo yakamilike yakae sawa ni nini? Ni kuomba kibali mbele za Mungu tu. Kuja kuangalia. Yaani wewe ni mzuri, mumeo ana jamaa libinti libaya huko. Yaani halina sura wala halina umbo. Ndo analo kule. Kwa sababu gani? Limejua kuteka nafasi. Yaani kifika pale jamani, nani anakusumbua? Tena kwambia mkeo anakusumbua, achana naye. Hafa anaonekana na mdomo mdomo yule. Na unasema ni kweli ana mdomo. Yaani kifika nyumbani silali. Nani kasema pokea kibali cha kumiliki ndoa yako. Pokea kibali cha kulinda ndoa yako katika jina la Yesu. Pokea kibali cha kuinuliwa katika jina la Yesu. Pokea kibali cha kusoma nyakati. Haleluya. Sema Baba niguse mahali hapa. Vijana sasa hawaelewi. Kijana anatongoza wanawake sita. Anaanza kuangalia yupi mzuri. Halafu anachungulia. Akienda kwa yule pale anamwambia una miaka ngapi? Na miaka 36. Yeye anajipima na miaka 30. Ah, okay. Nakupenda. Anaenda kuangalia, kwa hiyo amenizidi. Kwa hiyo atakuwa yeye mkubwa mimi mdogo. Kwa hiyo ataambiwa analelewa. Anamwambia nitakutafuta baadaye. Na anampoint kabisa. Yaani wewe nitakuoa ndoa nzuri kweli kweli. Ndoa kubwa. Hey, tavaa shela utang'aa. Anaenda kwa mwingine. Anauza kibali chake tu, anauza kibali. Subiri wakutane wale mabinti wote. Utachafuka wewe kama kunguru. Shida sio ku approach, shida kibali kimekukataa. Unazeeka huoni mpenyo kwa sababu huwezi elewa maisha. Maisha yoyote ni kibali. Maisha yoyote ni nyota. Hakuna kitu kinachokwenda bila kibali. Kristo Yesu alivyozaliwa tu, mbingu ilijua, dunia ilijua kwamba mwanaume amezaliwa. Mbingu ikatetemeka, malaika wakashuka, mamajusi wakaona nyota ya watu wataona nyota ya mafanikio yako, wataona nyota ya uzima wako, wataona nyota ya kibali chako, wataona nyota ya kuinuliwa. Usikate tamaa mwanangu, usikate tamaa mwanangu. Iko neema inashuka ndani yako, iko neema inakwenda kutembea ndani yako, iko neema inaenda kushuka ndani yako, iko neema inaenda kutembea ndani yako. Hata kama watu walisema hautopona, wamesema wao, Yesu ananiambia nakupa kibali cha uzima leo, nakupa kibali cha uponyaji leo, pokea. Sema amina. Wewe ndio uliyetoa waraka. Mfalme akasema hapana, sio mimi. Ni nani alokuja kusema? Akasema Amani ndio aliyeleta ule waraka, amesema umetoka kwako kwa sababu kuna chapa ya pete yako ya kifalme. Na tulipoona hatujala, tunaomba rehema. Ewe mfalme, kama imekupendeza, toa hii hukumu ya mauti isitukute sisi. Mungu akasema kwa sauti ya yule binti, kinywa chake kilipewa nguvu ya ushujaa, nguvu ya kibali. Kibali sio kunyoshewa tu, hata yale matamko aliyomwambia mfalme yalipata kibali, mfalme akamsikiliza. Watu mnapata kibali cha kuzungumza na mabosi, lakini ushauri wako bosi haufanyii kazi, anaona kama unapiga kelele. Shida sio ushauri, shida ni kibali. Yamkini kuna watu wamekutamkia mabaya, watu wameshakunenea mabaya kwa bosi, kwamba wewe kila unachokizungumza kisipokee kibali mbele za Bwana, kisipokee kibali juu ya wafalme, kisipokee kibali juu ya watawala. Ni nani kasema kibali kife? Mungu anasema yoyote aliyeweka ukuta wa kibali chako, huo ukuta utake usitake, utabomolewa katika jina la Yesu na utapokea kibali. Kuna mtu anaenda kupokea kibali cha kupata watoto hapa. Kuna mtu anakwenda kupokea kibali cha kupokea uzima hapa. Kuna mtu anakwenda kupokea kibali cha kwenda kuona hapa. Mpe Yesu makofi na vigeregere.
Yesu nisaidie. Naomba Yesu nisaidie. Yesu naomba nisaidie. Saidia maisha yangu. Nikaishi kwa kibali. Kila ninapotembea kibali kikang'ae. Kibali kikang'ae. Kibali kikaonekane katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Pe Yesu makofi na vigelegele. Mwambie jirani yako, unajua maana ya kibali? Naomba uketi. Naomba uketi. Mwambie unajua maana ya kibali? Kibali kukubalika. Kukubalika mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Na Mungu akikukubali, wanadamu hawana pingamizi la kutokukubali wewe. Maana maombi ya Wayahudi na kauli ya mjomba wake Esther, Mungu alisikia. Ndio maana Esther akawa na nguvu ya kwenda kumfuata mfalme. Na mfalme kutazama machozi ya Esther yanamiminika, alijua iko shida. Hakuna mtu ambaye hajalia kutokana na magumu aliyoyapitia. Kila mtu machozi yake yamedondoka. Usijue kujua machozi yako Mungu hajaona. No, ameyaona na amehifadhi, lakini anasubiria kibali. Anasubiri uombe kibali ili jambo lile litimie. Kwa nini unateseka? Kwa nini unaangamia? Kuna jambo gani lililosimama kinyume na Mungu mpaka unapitia magumu? Nani kastopisha kibali chako? Je, kwenye ukoo wenu kuna shida? Je, kwenye familia yenu kuna matatizo? Je, kuna miungu inazuia kibali? Shida sio wewe, shida ni kibali. Mungu akupe kibali kila ardhi utakayotembea, ukapokea kibali katika jina la Yesu. Kama kibali cha kufanya kazi au biashara, ardhi yoyote utakayoikanyaga, ukapokea kibali mbele za Bwana katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Yesu kibali kilishatokea, kikishashuka, maana yake kukubalika. Ndio maana miaka yake 30 ilipofika akaenda kubatizwa na ndugu yake. Sema amina. Kumbe ndugu yake alitangulia ili kumtengenezea njia. Nikwambie, kuna watu wamezaliwa wako wanaishi, wametengeneza njia yako, lakini hujui utaipitaje. Leo ninakwambia, pale ndipo ilipo njia ya mafanikio yako, pale ndipo ilipo njia ya uzima wako, pale ndipo ilipo njia ya uponyaji wako. Usiogope, mwambie Bwana, nipe kibali. Amina. Amen. Mungu afute kibali, bali kibali kinafutwa na wanadamu. Sijui kama unanielewa. Mungu afutaki nini? Kibali. Ila kuichochea ni wewe, sio yeye. Maana kila mwanadamu aliyezaliwa kazaliwa na kibali chake. Yote, hakuna aliyezaliwa hapa na kibali. Wote tumezaliwa tuna kibali. Ndio maana unaambiwa kuna watu wasoma nyota. Na kwenye familia yenu, kila kwenye familia kuna msoma nyota. Kama mwambiwi ndio nawaambia. Akifa yule mkongwe, kuna mwingine amerisishwa. Kazi yake ni kusoma nyota ya watoto wanaozaliwa. Yaani ukizaliwa watu wakijua kwamba hii damu itakuja kuwa kinyume na sisi, haitofuata miungu, wanaanza kudili na wewe. Ndio maana wenye nyota kibali wanapitia matatizo mengi sana. Yaani mengi, kuumwa, hili limetoka hili, mara maajali, hili na hili. Ukija kuangalia kuindwa chake ni kibali tu, hakuna kingine. Mungu akupatie malaika wa kuilinda kibali chako. Kila utakapotembea Mungu akuatamie na malaika zake. Malaika zake watamalaki juu ya maisha yako. Malaika zake watamalaki juu ya maisha yako. Malaika zake watamalaki juu ya ndoa yako. Malaika zake watamalaki juu ya afya yako. Malaika zake watamalaki juu ya maisha yako. Malaika zake watamalaki juu ya kibali chako. Kila utakapotembea pasionekane giza, bali nuru ikuatamie katika jina la Yesu. Makutano sema amen. Wakati wa ukame uachi ninyauke, Ukame
Ukame huachi ninyauke, ona kupenda, imba na kupenda, kupenda, Yesu nakupenda,
na penda
mnyunyizi wangu,
mnyunyizi wangu ona penda
Yesu nakupenda,
penda
nakupenda,
na kupenda mnyunyizi
mnyunyizi wangu,
wangu ona haleluya kupenda.
ona
Pale unapopitia magumu ndio pa kutafuta njia, sio wakati wa sherehe wa shangwe. Unapoona magumu yametokea ndio unatakiwa upambane, sio kukata tamaa. Shida, kuna sauti mbili zenye mamlaka zinakuja ndani ya masikio, na hizo sauti zinatoka kwenye falme mbili tofauti. Kuna falme ya nuru inakwambia utafanikiwa, utafanikiwa, utafanikiwa. Falme ya giza inakuja kukwambia wewe uweze kufanikiwa. Inaanza kukupa historia ya kwenu yote. Baba alikufa na HIV, mama alikufa na HIV, mjomba wako nakumbuka, shangazi yako nakumbuka. Anakupa historia ya kwenu. Usiishi chini ya historia. Mungu anakuambia no, wewe ni mzima, huna hayo maradhi, hautokufa, hautokufa. Hiyo kansa sio ya kwako, hiyo pressure sio ya kwako, hiko kisukari sio cha kwako. Hiyo ni sauti ya Mungu ndio inakwambia. Lakini sauti ya gizani inakwambia hapana, huu ugonjwa ni wa kitambo, huu ni wa ukoo, wote tulikufa kwa hivi. Wengine unaanza kuangalia, una mambo mengi, unaona ajali. Kwa nini baba amekufa kwa ajali? Kwa nini walikuwa wanaenda kwenye sherehe, ajali imetokea wakafa watu wote? Kwa nini kaka yangu na shemeji yangu wakati wanakwenda kufunga ndoa au wakati wametoka kufunga ndoa wamepata ajali na kufa? Kuna siri gani? Kwa nini hii kwenye familia inafuatilia? Mungu anakwambia nimekutoa kule, lakini unasikia sauti ya gizani inakwambia hapana, upo kwenye cheni ile ile na wewe lazima ikukute. Unakata tamaa. Nikwambie wakati huo ndio wakati wa kumtafuta Mungu zaidi ya wakati mwingine. Wakati huo ndio wakati wa kumuita Bwana kuliko wakati mwingine. Wakati huo ndio wakati wa kupiga magoti kuliko wakati mwingine. Wakati huo ndio wakati wa kumuita Yesu kuliko wakati mwingine. Wakati huo ndio wa kuomba kibali mbele za Bwana ili upokee uzima hori. Kupenda na kupenda mnyunyizi wangu ona, haleluya, kama mti kando ya mto, ndivyo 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 nilivyo.
kando ya hivyo mnyunyizi wangu, ona upenda.
Asante Bwana. Wengine vibali mnavyo, lakini ni connection mlio nayo, ni watu wa karibu mlio nao.
Kazi yao sio kukuza kibali, bali ni kuua kibali. Ndio maana kuna mtu akiingia kwenye mahusiano yoyote, iwe ni kijana alikuwa na fedha au alikuwepo na neema fulani, akiingia kwenye mahusiano anaona ile neema inapukutika, akajiuliza ni nini. Akiwa na neema ya Mungu ataambiwa kwamba mtu uliokuwepo naye majira haya sio sahihi. Ndio maana watu wanaona uchumba mwingi unaharibika. Shida sio wao, bali kibali kinapotea. Mungu akutolee watu wenye roho za kutapanya wasiwe pamoja na wewe, bali wakupe watu unaweza kusimama nao kwenye maisha. Ukilia utalia nao, ukicheka utacheka nao, ukisujudu utasujudu nao, hata kama ni imani nyingine, lakini wanakushika mkono na kukuinua na kukuongoza. Huyo ndiye ndugu yako. Kwa maana kibali akichangamani na giza, bali kibali kinasimama na nuru. Mungu akupe watu watakaosimama pamoja na wewe, akupe watu watakaoinuka na wewe, akupe watu watakaokuinua katika jina la Yesu Kristo. Akuondolee giza lisiwe ndani yako. Kwambie, uko mahali hapa yamkini unasubiri fedha. Usiseme tu fedha ije mikononi mwako. Mwambie Bwana, nipatie fedha yenye kibali. Ninaongea unielewe, nakupa papo kodi ya maisha yalivyo. Kuna fedha watu mnazipokea kwenye mikono yenu. Unaweza kusema hii fedha itanisapoti kwenda mahali fulani. Hujui ile anayekupatia fedha ameitamkia nini. Wengi wanatamka, yani ninapompatia fedha auze kibali chake. Yani unauza kibali pasina kujua. Anakupa fedha unaipokea kwa mikono yako, kumbe na ile fedha unapoipokea unauza kibali. Ghafla maisha yako yanapukutika. Halafu yule na ukimuomba msaada ataendelea kukusupport zaidi na zaidi. Kwa sababu gani? Anapokupatia fedha yeye, wewe kibali unakiuza, unaendelea kudondoka, unaendelea kudondoka. Mwambie Mungu hizo fedha utakazozipokea ziwe za kimungu, zisipukutishe kibali chako katika jina la Yesu, zisipukutishe neema yako katika jina la Yesu. Mungu akufunulie, Mungu akufunulie. Naomba Mungu akufunulie uone watu sahihi katika jina la Yesu. Naomba Mungu akufunulie uone watu sahihi katika jina la Yesu. Mungu akufunulie uone watu sahihi katika jina la Yesu. Mungu afunue macho ya rohoni uone njia sahihi katika jina la Yesu. Mungu akufunulie macho ya rohoni uone baraka katika jina la Yesu. Mungu akufunulie macho ya rohoni uone kibali katika jina la Yesu. Mungu akufunulie macho ya rohoni uone neema ikimea ndani yako. Wewe ni mtoto wa mfalme Yesu. Hey! Hey! Kwa maana tukiwa na Kristo ndani yetu, naye akikaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani yake, amesema tutakuwa na uzima wa milele. Kwa nini tuna maradhi? Kwa nini biashara zimekufa? Kwa nini ndoa zimekufa?
Yesu
Na tuliahidiwa milele na milele baraka. Kwa nini tunakufa?
nakuabudu,
Kwa nini tunaangamia? Kwa nini nyota zinapotea? Kwa nini kibali kinapotea? Bwana achilie neema, tupokee malaika watuweke wazi. Macho ya rohoni yafunguke, macho ya rohoni yafunguke, macho ya rohoni yafunguke, macho ya rohoni yafunguke.
sifa moyoni
Macho ni ria mosi tadababa senteria moria karebo oria masentere moria kata karababa eria mosi ya karaba eria bo.
nakuabudu, uliniumba nikuabudu, nakuabudu
Hey!
E Mungu wangu, nakuabudu E Yesu,